Yo yo yo, naitwa Os Double Double pia kwenye tasuti mtu mbaya ni so mbaya bwana, raia mmoja ambaye sina tatizo na mtafukutana mimi bora kutane na gari, au sio? Endelea pia kusubscribe YouTube channel yetu Bongo Trend TV kama kawaida yetu. Ka attention hapo balaa. Leo nipo na nani? Katukimbia sana afu tumemkiulaini kaingia kwetu. Mambo vipi?
Kama kawa inakuwaje mwamba?
Kamili?
Naye mzee wangu.
Mambo anaenda?
Mungu ni mwema sana.
Bwana, mziki unaonaje?
Mziki naona uko poa, mziki uko poa, ukifanya kitu kizuri watu watakupokea vizuri. Mziki uko poa.
Baba umeenda kwenye mziki?
Kiasi chake rafiki yangu. Mondi atasemaje sasa? Nasibu.
Umeenda kibongo bongo, umeenda mzee.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi kali au mzee wangu nikubali.
Mimi nakukubali, nakubali nile kapu yako.
Nachora. Hatari. Ipo.
Ipo wapi ile?
Sipo, iko haramu.
Bwana da, pole, nasikia baba una majanga wewe.
Majanga sina. Ya nini tena?
Jela umetoka lini?
Sijai kwenda jela.
Polisi polisi.
Inakuwaje?
Mtoto wa jambo kwanza.
Hali ya mzima mzuri huyo anakuwa sasa hivi.
Unatukuzia.
Anakuzia kistaili gani?
Sio unatukuzia mtoto wetu.
Yupo, mkimtaka baadaye mkifuata tutapigiana simu.
Na nani?
Niambie.
Wapiga simu na nani?
Mimi na wewe tutapigiana simu, sio ukimtaka hali ya utapigiana simu na nani mwingine
Najua na mama yake labda. Sasa kwa nini alikusweka ndani mzee?
Nani tena?
Mama yake.
Sijai kusweka ndani mimi na maana.
Bwana, tumesikia baba ulikuwa ndani kisa ugomvi wa mtoto.
Ndani polisi.
Ulimfumua sana mashuti mpaka akaingia chini ya meza mzee.
Ulisikia na watu au ulisikia na nani?
Nilisikia na watu kama ulivyosikia na watu. Kaenda kumfuata katikati ya watu.
Yeah, fresh.
Kisa nini mzee?
Sijui chochote kuhusu mambo, alafu sijui alipitaga, sijui hapo bado, ila mi Ruby ni mzazi mwenzangu, tunaheshimiana, nampenda pia, nampenda hali, anapenda familia yangu. Siwezi kuwazungumzia chochote kwa ubaya au siwezi kukaa nikaanza kuropoka kwa sababu hata kabla ya ugomvi, hata kabla ya kuandika vile kuna mema kibao nishafanya naye.
Sasa mema gani, mbona nyimbo kila siku zinatoka mzee? Unalia wewe tu.
Nyimbo yangu ya mwisho inaitwa Nakupenda, nimemsifia sana demu wangu humo.
Demu wako gani huyo?
Hatari. Nakupenda.
Wakali yako?
Wewe angalia Nakupenda utaelewa kuna demu mmoja kwenye video.
Yupi wakali yako yule?
Niambie mwanangu.
Au Amber Lulu baba? Yupi sasa kati ya Amber Lulu au yule wakali yako?
Amber Lulu vipi, style gani babu, mbona hivyo?
Si yule nakupenda Amber Lulu yule? Au wakali yako?
Wewe niambie ukimaliza mimi nitakujibu.
Tulipokuona juzi.
Vitu vya maana hatuviongei sasa, hatuvisikii vitu vya maana. Mimi mzee nikikaa mbele ya kamera nataka niongee vitu vya kazi yangu, vya nini. Kariakoo wapi tena Kariakoo kuna nani? Kariakoo mimi sijaenda na muda.
Bwana, tunasubiri nini mzee? Ngoma yako ipi mpya mzee inayokuja?
Na ngoma kali sana inaitwa Mama, na ngoma yangu pia inaitwa Hawawezi, lakini nahisi Mama itatangulia na hadi sasa hivi nishakamilisha video asilimia kama 80. Ni ngoma fulani ni kubwa sana hivi, kwa hiyo watarajie kitu kikubwa kutoka kwangu.
Mzee, tukatarajia kuona collab tena na mzazi mwenzio.
Si binadamu na ni msanii pia, muziki unaendelea, maisha yapo, chochote kinaweza kikatokea, sisi tunapanga kama nani.
Baba, nasikia ulikuwa unakaa kwako umetimuliwa kama mbwa, ukarudi tena ghetto kwa washikaji, ukarudisha kambi baada ya kuvimba sana ulipata mtoto. Baba, nasikia mpira umerudi kwa kipa sasa hivi kwa washikaji le mpaka jiji la Dar unaliona gumu baba, umekimbia. Fezea.
Kwake nani? Hebu kwake nani?
Kwa siku ya Ruby baba ulikuwa unalelewa.
Nairobi. Sawa. Fresh.
Kama anavyokulelewa Kariakoo.
Fresh. Niambie.
Swali.
Kama kawa.
Mambo yanaenda.
Naye.
Mziki huu hapa huu. Bado tunategemea collab na nani?
Kolabo ziko nyingi, kolabo ziko nyingi, vitu ni vingi, mambo ni mengi. Kwa watu wasubiri kazi pia, watu wasisubiri upumbavu, upumbavu, wasubiri kazi. Kuna watu wengine hatuwezi kuongeaga upumbavu, tunaongea fact tu, kitu cha kijinga kijinga na vitu kiache kipite. Kwa nini?
Kabisa. Bwana Ambaruti, Amber Lulu yule, eti anaitwa Amber Lulu yule. Yule dada yule Amber Lulu yule. Wewe unamjua yule?
Kakutuma ni? Kakutuma.
Nakuuliza unamjua?
Si anaimba yule, namjua yeye, amba si namjua jamani, nani nasimjua amba, anaimba na nyimbo zake zimefanya vizuri.
Kwa mnajuana.
Ananijua pia, mimi pia sinaimba mzee wangu, na magoma hiti kama kelele mzee wangu.
Kwa wewe ndo anakujua au yeye ndo anakujua?
Hapo umeongea nini?
Wewe ndo unamjua au yeye ndo anakujua?
Itakuwa tunajuana.
Kabisa. Bwana, naona nakupenda pale.
Nani amba au? Nakupenda nyimbo yangu.
Kwamba
Sana ana support muziki mzuri yule ndugu yangu.
Penzi lenu vipi limeishia wapi?
Na hajawahi kutokea hiyo.
Namba.
Hajawahi kutokea. Alafu magumashi Mbona magumashi sana mzee vipi?
Shwari.
Kama kawa, tuongee vitu vya maana bana, mambo ya Amba na michongo yake, mimi na michongo yangu, mambo yanakujaje hapa sasa?
Si akakulilia sana mpaka kwa wanao. Bwana mwambieni bwana. Mchizo nataka uchomoe sitaki nataka. Au penzi lake lako lina nguvu sana nini mzee?
Usiwape watu vitu vya kuongea babu. Tuongee vitu vya maana, vitu vya misingi. Tuongee kazi, tuongee mambo mengine, kama kuna swali lolote lina kigugumizi, nitakuweka sawa, lakini tusiongee ujinga ujinga. Mimi na mtoto mzee wangu, si unajua mambo hayo kafanyia wale wasanii wengine wengine. Mimi baba mtoto mzee wangu, sasa nikianza kuongea ujinga ujinga, sijui Amba, sijui nani. Yeah, siwezi kuongea ujinga huo.
Kabisa. Sijaona comment yako pale chini kwamba japo kwa kuposti na kukutag.
Kwenye nyimbo yangu sikuona.
Kuona? Kwa upiti kwenye nani yake, kwenye page yake.
Sasa peji yake yeye mimi nikapita nifanye nini? Si ya kwake.
Kabisa.
Yeah.
Bwana kuna mstari mmoja naupenda sana kwenye nyimbo yako kama upo jela hivi. Ule wa kwanza kabisa ule. Nemi niusikie ule. Ile kama kitu kile kimeenda kwa mtu.
Mstari upi huo?
Nyimbo yani mkumbuke ile nyimbo kama upo jela hivi.
Kama niko jela.
Ile video kama upo jela hivi umesimama kwenye nondo, afu verse ya kwanza tunaitaka ile. Hivi ulisemaje pale?
Hata sikumbuki ni nyimbo gani.
Bwana kabisa ukumbuki mzee?
Nikumbushe.
Ah?
Sikumbuki ni nyimbo gani.
Bwana sisi nikukumbushe bwana. Bwana upo jela umevua shati mzee baba.
Na nyimbo nyingi niko jela, kuna ngoma yangu nyingine si umeona ile.
Nataka ulotoa mzee.
Nimetoa nyingi, kuna Masumbuko.
Inapendwa sana na madada. Ile nyimbo inapendwa sana.
Hujanikomoa itakuwa hiyo.
Yeah, nataka verse ya kwanza ile naipenda sana ile mzee. Kwa sababu gani hujanikomoa?
Hujanikomoa ni title kutokana na nyimbo ilivyokaa na misingi yake na inavyoimbwa. Inastahili kuitwa vile. Usikie atakuwa sinaimba mwenzako mimi hujanikomoa. Kwa hiyo hujanikomoa ni hujanikomoa kama hujanikomoa.
Nataka verse ya kwanza mzee, nimeipenda sana.
Hujasikiza hiyo ngoma kwani ile?
Naipenda bro, nimesikia ipo kabisa.
Ipo jua ile kila sehemu, ka download ile kali sana.
Lakini mimi nataka verse ya kwanza. Yaani maneno tu ya verse ya kwanza, nahisi kama kuna mtu imemfikia hivi afu na title hujanikomoa. Jua kisanga mzee iko. Nani hajakukomoa?
Nafsi nasema subiri, moyo nakataa nenda, nimeziona dalili, mimi siwezi kuhema, maana kila kikili yanajirudia tena, nimeziona dalili, ipo siku nitadema.
Baba basi, kwa unamaanisha leo mwisho wa siku kadema.
Nani tena? Ile ni nyimbo, mbona mimi na ngoma nyingi babu.
Kadema. Ndio kaziona dalili mapema sana.
Mashi huyu bwana huyu. Mimi na ngoma nyingi, kuna Wema ilitoka ile, niko na mama watoto, kuna ngoma kibao. Rafiki yangu mimi na ngoma za majonzi nyingi zipi?
Siongelee ile, achana nayo ile. Hizo achana nazo, mimi nataka hii, mimi nadili na wewe na hii. Unajua kwenye nyimbo umelia sana.
Hujanikomoa afu ilikuwepo ile, ilikuwepo studio muda mrefu ile. Ilikuwepo studio muda mrefu sana.
Nasikia Ruby anatembelea nyimbo zako wewe, inamaanisha Ruby nyimbo zote alizofanya ni za kwako ulikuwa ushafanya before. Au sio? Kwa nini sasa hii mapenzi yameisha, baba ataendelea kutumia tena zile nyimbo? Au ndo baba ndo kwa heri, hatumuoni tena?
Kwani hali ya kafa? Hali ya kafa.
Nyimbo zimekufa.
Nyimbo zinakufaje?
Hali hajafa ila nyinyi wazazi. Nataka hata kukuona.
Wanataka kuniona. Sijakuelewa maswali yako sasa yako matatu, hataki kuniona, kuna nyimbo sisi wazazi. Sasa hapo nikujibu lipi?
Nataki kukuona tena. Nyimbo zitaendelea mzee.
Sijui sasa kama yeye, wewe uliongea naye?
Nani?
Ruby.
Ah, chawa hao. Chawa wabaya wa mjini wewe.
Achana nao. Yupo, nyimbo zipo, kuna nyimbo nyingi kama akitumia ni sawa tu, yani vyote ni sawa, maamuzi yote yako sahihi, ya hizi zisipotumika zikitumika ni sawa. Mimi kwangu zina faida kubwa. Si unajua yule bwana mtu mkubwa Ruby wewe.
Kabisa.
Kwa mimi kwangu zikitumika ni faida, zisipotumika pia si hasara. Kwa hiyo ni sawa.
Kama mzazi mwenzio akitumia ina shida, tumnalelea kabisa.
Nafurahi.
Sasa kwa nini ule mstari wa kwanza umelia sana mzee? Nataka mstari yote afu kama umeongea kitu cha rohoni ambacho ni hukutegemea kukutokea kwako, alafu kama ulitabiri. Bwana utabiri ndo yapo.
Unajua mimi naumwa mwanangu, sitaki kuongea sana.
Pole sana.
Si unajua tumefusifusi hapa, mimi naumwa mwanangu. Sitaki kuongea sana.
Pole sana.
Fresh lakini mambo yanaendaje?
Poa. Fresh.
Vipi kazi?
Mimi namshukuru Mungu alhamdulillah, naona kabisa na mziki unatusaidia Mwenyezi Mungu. Sasa baba. Hivi kwanza wewe una ndugu gani na Kabiliki? Yaani ndugu wenu upo vipi?
Jackson.
Kabiliki.
Bro, wewe bro, big brother.
Brother kitambo Kabirigi, kwanza kabisa ni shabiki yake, anaigiza sana bro. Lakini licha hivyo pia tuna miaka kama 7 8.
Kabisa. Kabisa.
Ya mwanangu sana.
Bwana, vile vitu vyako baada ya kwenda polisi, vile vitu vyako vyote Kabirigi ndio unaenda kuchukua, hivyo ulivipata vile vitu vyako kwa Ruby mfugawana.
Mnafiki wewe. Kabirigi sija kuonana naye kuanzia nimeingia jela, sijui polisi, sijui wapi, kuanzia mambo yote yametokea, sijui kuonana na Kabirigi. Ila nilionana naye baada ya mambo kuisha, nimekutana naye juzi kati mwanangu, tumepiga story. Alafu unaongelea mambo gani? Wewe unahisi mimi nikatolea vitu mzee wangu?
Kwa mzee?
Unataka unipanikishe, mimi uniwezi.
Eh?
Mimi huwezi kunipanikisha.
Kwa mzee, lakini jela ulikaa.
Mimi sijaenda jela. Jela unaijua wewe, jela Segerea keko.
Ah, kwa ulienda mahabusu tu kumbe hapo tu. Bwana, wewe unadhani mziki gani sasa hivi utaufanya utakuwa utazidi kwenda mbali sana na jina lako utazidi kuwa kubwa?
Mziki mzuri tu, mziki mzuri always unafika mbali na jina linakuwa kubwa kwa sababu watu wanataka kusikia vitu vizuri pia. Na mtu ambaye anaweza akasikia kitu kizuri akakikataa.
Mziki wako wewe kama wa Melody, anaitwa Jay Melody yule nadhani. Mziki kama kuna style fulani hivi mnawiana hivi. Yaani kama mnaendana endana, unadhani baba hii atakuwa wewe unaweza kama unamtoa mzako kwenye game au wewe ndo atakutoa kwenye game?
Sijamsikiliza sana. Ila sidhani kama mziki wangu unafanana na wa kwake, ni big no. Sidhani. Kwa sababu mimi sifanyi mziki wa aina moja, kwa nafanya mziki wa aina nyingi. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukafanana au kumtoa kwenye game. Na mimi kwenye game nimeingia kuanzia 2013, sema tu kupata bahati ya kunisikia. Sasa sijui namtoa vipi. Maana mimi nilikuwepo, wale mimi wadogo zangu.
Kabisa, yale kuchomoa Ruby ukaenda.
Au sio? Umeanza. Ruby kanichomoa fresh, niambie mwanangu.
Kwa sasa mzee, tutegemee collab gani kuipata wewe na mwanamke mwingine?
Collab ziko nyingi, collab ziko nyingi. Jitegemee ni collab nyingi tu.
Na nani mzee?
Na wasanii wa kike wengi.
Sanue hata moja basi.
Wasanii wa kike Tanzania ni wengi, nje ni wengi.
Au yule unampenda yule.
Collab ziko nyingi sana.
Kabisa.
Niambie mwanangu.
Msanii gani mwingine ambaye wewe umemwandikia nyimbo zako kaimba alafu hajawahi kutoa shukrani yoyote?
Mimi wasanii wote wamenipa shukrani. Ben Pol amenipa shukrani, ametoa nyimbo yake hapo, kila mtu alijua nimeandika mimi, kina Hamisa Mobetto nimeandikia, wametoa shukrani zao. Wasanii karibu ni wote nimewaandikia.
Kwa hiyo unadhani mziki gani utaupenda kuufanya, ni kuufanya kuona mzazi mwenzio anaufanya afu ukalizika nao huko na bwana, mbona anatoka sana kwenye game, tutamani kumrudisha, lakini kurudisha kwake itakuwa ngumu sana kutokana sasa hivi kidogo maelewano yale kama ya mwanzo hakuna hata maelewano ya kazi. Nadhani utaweza kumsaidia vipi? Sababu kakaa kimya.
Mzazi mwenzangu yule, mimi naomba tuimbe nyimbo nzuri, ana sauti nzuri. Sijui kama anaweza akafanya muziki wa aina yoyote ukakataa kwake. Ni msanii mzuri sana. Kwa hiyo afanye ngoma nzuri tu, yeye ana kipaji kikubwa sana.
Ndio kama hivi kakaa kimya, unaweza kumsaidiaje?
Sasa mimi sio meneja yake, meneja yake unamjua?
Sijui manager yake.
Mtafute.
Ona, nitaji basi.
Sijui mimi, si ndio maana nakwambia mtafute meneja yake, si ndio kazi yako ya ushawahi.
Kwa kipindi kile upo unafanya muziki Nairobi. Baba nani vile?
Babalia.
Baba Alia, baba mkwe. Au sio? Bwana, mtoto wako ana jina zuri.
Mzuri pia yule, unamwonaje?
Kama baba yake. Ndio maana kaka Kariakoo. Kwa mnafanyaje kazi wewe Nairobi?
Tunafanya kazi kama vile tulivyokuwa tunafanya kazi, tunashirikiana. Ndio maana ukiona kelele imeandikwa KUSAH featuring Ruby, ukiona dondosha imeandikwa KUSAH x Ruby, ni kwamba tunashirikiana kazi zetu. Lakini hatukuwa katika management moja. Kazi tunajua tumefanyaje, ndio maana hajawahi hata kuongelea mambo yetu ya kazi kwenye media, na mimi siwezi kuiongelea pia kwa sababu zile ni kazi zetu, mimi na yeye, sio kazi zenu.
Sio kama
Zile ni kazi zetu, sio kazi zenu.
sisi ndo Tanzania tunapokea mzee.
Ndio maana nikamwambia sasa kwenye kumiliki na miliki mimi na yeye, sio sisi wote tunaomiliki zile kazi. Kwa hiyo maelewano yapo baina ya mimi na yeye.
Wewe Nairobi. Kabisa.
Kabisa.
Bwana we. Bwana, tutegemee kuona collab labda na wasanii wa tofauti tofauti wakubwa, labda wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina nani huko. Tutegemee kitu gani sababu ya aina ya muziki wako?
Ya collab zitakuwepo nyingi kwa sababu ni moja wapo ya kitu ambacho kinafanya uonekane unafanya vizuri kwenye muziki. Kwa hiyo utafanya collab na wasanii wengi ambao watakuwa wanafanya vizuri. Yoyote yule Diamond, kuna Jux, kuna nani, wasanii wengi.
Kabisa.
Yeah.
Bwana, mimi natamani kuona collab moja tu hapa Bongo. Unajua collab gani? Wewe na Amber Lulu itapigwa lini?
Ambayo tayari na ngoma naye ameshanishirikisha na hivi karibuni anaitoa.
Kwa penzi liliendelea na Amber Lulu au ndio tusho ravu tu yaishe?
Shika heshima yako bro. Usiwape hatu cha kuongea. Mimi namba Lulu ama chochote kinachoendelea. Nimefanya naye kazi, mambo mengine hayo si.
Limeisha. Bwana, maneno matatu kwa mashabiki zako.
Yeah. Nawapenda sana na waheshimu, muendelee kunisupport.
Bwana, unamwambiaje mtu anayosubiri mwanao anamtupia mchele ya kuekua ya kukomoe tu?
Yeah. Ni sawa tu mimi nishakula kwao.
Eh?
Ni sawa tu mimi nishakulaga kwao.
Baba tena bado unakula.
Safi.
We?
Uko salama?
Bwana nani umeondoka lini?
Umeenjoy?
Umekuja lini huku da? Kutoka Kigamboni.
Sasa Kigamboni sida.
Sio da kule huo tena mkoa mwingine baba. Huku da, umeona huku palivyokuwa da.
Ah, mimi kila siku niko studio hapo.
Mzee unapanda maji.
Kila siku mimi niko studio hapo, mimi maisha safi mzee.
Mapenzi yanauma eh?
Kwenye nini?
Mahusiano. Unajua ndo msanii pekee ambaye nyimbo zako hazikosi kwenye simu za dada zetu. Mpaka nikajiuliza kwa nini, na nimefanya research ya kitu hiko. Kwa nini mzee unalia sana? Watu waliona sana huruma ulivyoachwa juu juu, ama kitu gani? Au una sauti nzuri ya kubembeleza kwa wachumba? Na nadhani unasumbuliwa sana na wachumba katika vitu hivyo, si ndio baba? Hem, tuambie, tupe siri yako mzee.
Wanawake wanapenda vitu vizuri always. Kama unafanya muziki mzuri, una sauti nzuri, unajua kuandika vizuri, watapenda vitu vyako. Yaani yoyote yule anaweza kuimba na akapendwa na wanawake, na sio wanawake tu, ni watu wote. Sema kwa sababu tu umewaona wao sana wanaume wana mambo ya kujisnap snap nini, lakini ndio unaona hivyo, lakini kitu kizuri kinapendwa na kila mtu. Ukifanya muziki mzuri, ukijiweka katika mazingira mazuri, ukiwa na tabia nzuri, utapata mashabiki wazuri.
Kabisa.
Yeah.
Na ukiwa mzuri
Kila mtu ni mzuri kwa nafasi yake.
kabisa.
Yeah.
Eh?
Sasa
Sasa vile vitu vyako vimeenda wapi mzee? Au ndio imemanavyo Kigamboni?
vitu gani tena?
Vya nyumba vile mlivyogawana vile vya kusuka ndani, baadhi ya marafiki ukaenda kugawana vile vitu vyako. Da, wabongo bwana.
Big no. Ama noma mwanangu, vitu vipo vile tuligawana na wale majirani kule walivyochukua, kwa sababu walikuwa nao pia wanavitaka vile vitu, kwa hiyo tuligawana gawana pale vikaishia pale. Au sio?
Majirani gani hao?
Hao.
Mashemeji.
Si umesema vitu viko majirani.
Kwa mashemeji. Wewe upo Central. Wao wanagawana vitu. Ulivipata kweli vitu vyako?
Interview imeisha.
Sasa kwa nini ulimpiga mbele za watu mpaka kaingia chini ya meza? Dafu umemharibia yule. Ndio kisa cha kumind nini baba? Mzee.
Tutawasiliana.
Oya, tujamaliza mzee. Eh? Oya, chukua bwana, njoo bwana. Oya, njoo bwana, njoo tumalizane naye bwana. Oya, tuja.
Nakupenda o mama mia, uzuri wako wewe 100%, hakuna kama we, mimi nakulilia. Oh, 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 oh. Hakuna kama we dada wewe. Oh, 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 oh. Mi kwako nimefika tamati. Yo. Si unyama kabisa.
AKA zako zote sasa
Yaisha.
Ah.
Kusa nini vitu kama vile.
Yo, bwana, it's your boy Kusah, anapatikana IG kama _Kusah_ Kusah ya KUSAH. YouTube pale Kusah TZ unanipata kinyama kabisa. Hala. Yo, shut up kwa Bongo Trend wanafiki wa dunia. Hiyo kinyama unajua hiyo inaenda hiyo.
Eh, hiyo
Sasa ndio sifa yenu kubwa. Yaani sifa yenu kubwa nyewe umbea. Yaani bila umbea wewe uishi. Mwangu mimi sije kufanya interview za hivi. Ah, sipendi bwana. Kama michoro tu bwana unanizingua. Sema msiandike vibaya vibaya, mke wangu mimi kumpata. Naipasua hii.